Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameuagiza uongozi wa Manispaa ya Tabora kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuhakikisha wanamfikisha katika vyombo vya sheria aliyefanya ubadhirifu wakati wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tabora. Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tabora inayogharimu shilingi bilioni 2.8 iliyopo katika kata ya Mpela, mtaa wa Uledi, Manispaa ya Tabora.
Sasa nimekuja mimi mwenyewe nimeweka jiwe la msingi. Sasa sitaki kwenda kumleta Mheshimiwa Rais alafu madudu yanaendelea hapo. Kwa hiyo nataka mkasimamie kila kiongozi na mwenyekiti wetu huko hapa wasimamie sawasawa. Haya madhaifu tena hatutaki kuyasikia. Watu wamenunua mabati na kupitiliza, sijui walitaka yaende wapi. Hasara kubwa. Na kama sio busara ya kupeleka hayo mabati ya ziada kwenye shule, manake tungekuwa tumepigwa. Alafu hata kuyaandika hawakukubali kwamba ni fedha zimetoka serikali kuu. Bado ikaonekana zimetoka kwako kupeleka kwenye hizo shule. Mfanye hayo marekebisho. Lakini rangi zikaenda zikanunuliwa rangi huko kwa kukiuka kanuni za ununuzi. TAKUKURU wako wapi? DPP atuambia nastahili kwenda mahakamani au hapana? Kama nastahili kwenda mahakamani, aende mahakamani.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi kukubali fedha ya wananchi kachezewa. Mkurugenzi, nataka taarifa kupitia kwa waziri wako, waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Hiyo kesi iende mahakamani.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais amekemea vikali vitendo vya mauaji vinavyojitokeza mkoani Tabora na kuwataka wakazi wa mkoa huo kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Mara moja moja nasikia masuala ya mauaji. Hakuna binadamu anaruhusiwa kutoa roho ya mtu mwingine. Ni zawadi kubwa tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tuitunze. Kama unagombana na jirani, kama kuna magomvi ndani ya familia, jamani, kwani wazee wa Tabora wamekwisha? Mimi nimekulia hapa. Hebu twende kwa wazee basi watuongoze. Jamani, tuna tatizo moja mbili tatu, tunafanyaje? Mzee Makasuvi, si kweli? Ndiyo mimi ninachofahamu. Twende kwa viongozi wetu wa dini. Jamani, sisi tuna changamoto hii. Twende kwenye viongozi wetu wa chama. Lakini msishikiane mapanga kuuana. Serikali ipo kuanzia chini kabisa. Fuateni mkondo wa sheria. Marufuku kujishikia sheria mkononi na kupoteza maisha ya watu wengine.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.